Jina la Yesu Kristo. Nami katika jina la Yesu Kristo ninasimama mbele ya watu wako kwa ajili ya kulinena neno lako. Nitie nguvu, nipe usemi Bwana kwa Roho wako Mtakatifu. Ninaomba ruhusu Roho wako Mtakatifu kunena ndani yangu na katika kinywa changu, akalijaze neno lako Bwana. Ulimi wangu ukamatwe na wewe, ukamatwe na uwepo wako na nguvu zako na utukufu wako. Maneno yangu Baba yakamatwe na wewe, mdomo wangu ukamatwe na wewe. Nitumie vile upendavyo na ulivyokusudia. Katika jina la Yesu najiweka mikono mwako na mkutano huu na kanisa lote na watu wako wote naweka mikono mwako. Ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo tukiomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Labda kabla sijaanza neno la Mungu niseme kwamba ninawakaribisha watu wote niseme kwamba ninawakaribisha watu wote katika jina la Yesu Kristo katika kanisa la EAGT Philadelphia ambao liko hapa mkono wa Arusha. Watu wote wa Arusha ninawakaribisha kwenye ibada zetu mahali hapa. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 kamili ya mchana, lakini pia ni kila Jumanne kuanzia saa 10 hadi saa 12 jioni, lakini pia na kila Ijumaa saa 10 hadi saa 12 jioni. Maombi na maombezi yanafanyika kwa wale wote wenye shida mbalimbali wakiwemo wagonjwa. Basi nawakaribisha watu wote dunia nzima. Huu ni mwaliko wa Yesu, anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu ndiye aliyetoa mwaliko wa kuwataka wenye shida wote, lakini na wasiokuwa na shida awahudumie pia, awatengeneze wamfae Mungu pia. Kwa hiyo tunawakaribisha hapa. Ni neno halisi na injili halisi na ukombozi kamili kwa ajili ya wanadamu wote waliozaliwa na mwanamke. Mungu ni wa wote wenye mwili, yeye ni wa rehema kwa wote, ni wa huruma kwa wote, ni wa upendo kwa wote. Basi hii ni nafasi yako, njoo kwenye madhabahu hii ambapo Mungu ametupa neema ya kuijenga madhabahu hii ya kanisa la EAGT Philadelphia. Philadelphia maana yake ni ndugu au watoto wa baba mmoja wanaopendana. Basi tunawakaribisha, sisi ni watoto wa baba mmoja wa mbinguni. Basi tunawakaribisha, jumuika pamoja nasi katika familia njema na yenye baraka, na Mungu atakubariki. Kanisa lipo Mkono hapa Arusha, karibu na hospitali au wengine wanaita karibu na kwa Bakari. Basi tunawakaribisha watu wote kwenye mtaa huu wa Laitayoki Mkono Arusha. Ni karibu na Njiro kabisa, tuko Njiro darajani na tutenganisha daraja. Kwa ukivuka daraja unakuwa tayari umeshaifikia Mkono kwenye hii barabara ya East Africa, na Mungu awabariki sana. Basi moja kwa moja tuende kwenye somo letu. Moja kwa moja tuende kwenye somo letu la baraka sana jioni ya leo, somo ambalo Mungu ametupa. Somo hili linasema siri ya madhabahu. Somo hili linasema siri ya madhabahu. Haleluya. Cha kwanza tujue madhabahu maana yake nini, ndipo tuanze kujua hii siri iliyofichika kwenye madhabahu. Tunapozungumzia madhabahu, madhabahu ni mahali ambapo Mungu anaabudiwa.
Au madhabahu ni sehemu ambapo miungu inaabudiwa, kwa sababu kuna madhabahu ya Mungu aliye hai ambaye ni muumba mbingu na nchi, lakini pia kuna madhabahu za miungu. Kwa ni sehemu ambapo Mungu anaabudiwa, Mungu aliyemuumba mbingu na nchi, aliyeumba viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Basi madhabahu ni sehemu ambapo Mungu anaabudiwa, lakini ndio sehemu ambayo Mungu anafanya ushirika kati ya mwanadamu na yeye. Haleluya. Ni mahali ambapo Mungu, au ni mahali maalum ambapo Mungu amepaweka ili apate kushirikiana na wanadamu, kwa lugha za wenzetu apate kuparticipate na wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ndipo panaitwa madhabahu. Kwa sababu hiyo madhabahu tunaweza tukasema, au kwa Kiswahili chepesi au kwa lugha nyepesi tukasema madhabahu ni daraja ambalo linatuunganisha kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ili uvipate vya rohoni unahitaji daraja. Ili ufikie ulimwengu wa roho, mwanadamu anahitaji daraja ambao ni madhabahu. Kwa madhabahu kwa lugha nyingine au Kiswahili chepesi tunaweza tukasema ni kiunganishi kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Labda tutasoma kile kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ile ya 43 mstari wa 4. Biblia inasema, hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu, nitasifu kwa kinubi, e Mungu, Mungu wangu. Narudia tena andiko hili. Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu, nitakusifu kwa kinubi, e Mungu, Mungu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni mwandishi wa Zaburi anasema nitakwenda madhabahuni pa Mungu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hapa tunapata picha kwamba Mungu kumbe anapatikana kwenye madhabahu. Kwa sababu hiyo huyu mwandishi wa hii Zaburi anasema nitakwenda madhabahuni kwa Mungu wangu. Haleluya, haleluya. Kwa nitakwenda au nitaenda kukutana na Mungu madhabahuni. Nitaenda ambapo Mungu anapatikana. Nitaenda hapo. Nitaenda hapo. Afu nikienda nitaenda kumsifu Mungu. Anasema nitakusifu Mungu, Mungu wangu kwa kinubi nitakusifu. Haleluya. Inawezekana kwa kinanda nitakusifu, kwa magitaa, kwa mziki wa kila namna nitakusifu, kwa filimbi nitakusifu. Lakini wapi atamsifu Mungu? Madhabahuni. Bwana Yesu apewe sifa. Ambako ndiko Mungu anapatikana, au madhabahuni ndiko Mungu anakutana na watu wake, anaonana na watu wake. Kwa kama kuna madhabahu ya Mungu aliye hai, pia kuna madhabahu ya miungu. Kuna madhabahu za miungu. Kwa hapa tunapata picha, na maana kuna watu ambao wanaenda kukutana na shetani, wanaenda kukutana na majini, wanaenda kukutana na mapepo kwenye madhabahu za miungu. Lakini sisi tunaenda madhabahuni pa Mungu ili kukutana na Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Mwimbaji mmoja amesema, ameimba wimbo mmoja mtamu sana na upenda. Anasema nguvu ya nyoka iko shimoni. Nguvu ya nyoka iko shimoni. Ukienda kwenye shimo nyoka atakumaliza. Lakini nguvu ya mamba iko kwenye maji. Ukienda kwenye maji mamba hawezi kukubatiza. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nguvu yetu sisi tuliokoka iko madhabahuni. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunapokuja madhabahuni kama hapa kwenye Madhabahu ya kanisa la EAGT Philadelphia ina maana tunanyonya nguvu toka kwa Mungu ambaye anapatikana kwenye madhabahu hii. Tunapata nguvu ya kumshinda shetani, tunapata nguvu ya kuangusha ngome za ibilisi, tunapata nguvu ambayo itatuwezesha kufikia hatima zetu. Ndipo mahali ambapo tunakusanyia nguvu, ndipo mahali ambapo tuna charge viroho vyetu vinapata nguvu. Hata zile nguvu zinatufanya sisi tusifikie hatima zetu, zile nguvu zinatufanya tuende kasi na kuzifikia hatima zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa siri ya madhabahu ni ipi? Siri ya madhabahu ni ipi? Ni hii hapa. Siri ya madhabahu, maana yake madhabahu inaundwa na vitu takribani vitatu au vinne. Haleluya. Siri ya madhabahu, cha kwanza kinachounda madhabahu ili iitwe madhabahu, lazima kuwepo na Mungu wa madhabahu. Lakini cha pili, siri ya madhabahu, ili madhabahu iitwe madhabahu, lazima awepo kuhani wa madhabahu. Lakini kuna siri ya nne, ili madhabahu ikamilike lazima iwepo kafara au dhabihu ya madhabahu. Lakini cha nne, inachoifanya madhabahu iendelee kuneemeka, ili ile madhabahu iendelee kuwa bora, lazima wawepo washirika wa madhabahu. Haleluya tena. Hiyo ndio inaitwa siri ya madhabahu. Na siri kubwa ya hii madhabahu, kutokana na kuwepo na Mungu wa madhabahu, kuhani wa madhabahu, lakini kuwepo kafara madhabahu, lakini pia kutokana na kuwepo washirika wa madhabahu, madhabahu inapata nguvu ya kuwa inaamua maisha ya watu. Yaani madhabahu inaweza ikaamua maisha yako. Yaweje maisha yako? Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni madhabahu ya kimungu, kwa sababu Mungu anatuwazia mema, moja kwa moja madhabahu ya Mungu itaamua baraka zikujirie na kukupata. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama ni madhabahu ya miungu ambayo ni miungu hiyo yote inamwakilisha shetani. Kwa nini nasema madhabahu ya miungu? Kwa sababu shetani anaitwa Mungu wa dunia hii, na shetani mara zote ana udhaifu mmoja. Udhaifu ni kwamba yeye hawezi kuwa kila mahali kwa wakati huo huo, tofauti na Mungu aliye hai. Mungu aliye hai anaweza akawepo sehemu zote, akawepo mbinguni, akawepo duniani, akawepo kuzimu, wakati huo huo mmoja akawepo kila mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hiyo shetani ametafuta miungu au ametafuta wa kumwakilisha kwenye kila madhabahu kokote iliko duniani, kwenye madhabahu zote za kishetani. Kwa ametafuta vijimiungu ambao vitamwakilisha, ametafuta mapepo ambao au miungu wengine wanaitwa mizimu. Haleluya, haleluya. Ndio wanaomwakilisha kwenye madhabahu zake, kwa sababu yeye akiwepo Marekani hawezi kuwepo Tanzania, akiwepo Kenya hawezi kuwepo Uganda. Haleluya tena. Kwa moja kwa moja huyu shetani ana watu wake, ana viumbe vyake ambavyo ndivyo vinamwakilisha kwenye kila aina ya madhabahu ambazo zimetapakaa ulimwenguni kote, ambazo ni za kishetani. Bwana Yesu apewe sifa. Na hizi madhabahu kazi yake ni kuzaa mabaya kwenye maisha ya watu, ni kuzaa maumivu, ni kuzaa magonjwa, ni kuzaa mauti kwenye maisha ya watu, ni kuzaa laana kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ili somo hili natamani tuzungumzie zaidi zile madhabahu za kishetani. Bwana Yesu apewe sifa, ambazo zinaweza zikaamua maisha ya watu, zinaweza zikafanya maisha ya watu yawe ni ya utumwa, maisha ya watu yawe ni ya laana, maisha ya watu yawe ni ya kukataliwa, maisha ya watu yawe ni mabaya, yawe ni magumu, yawe ni ya misiba. Namna madhabahu hizi zinavyoweza kuamua maisha ya watu yawe ni ya mabaraa. Wacha tukazungumze kwa namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya tena, wana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa madhabahu za kishetani zipo Ya kuwaunganisha watu na nani? Na shetani. Haleluya, haleluya. Na hiyo ni kazi sasa za makuhani ambao wapo hapo, lakini pia ni kazi za washirika wa madhabahu ambao wapo, ambao wanaihudumia hiyo madhabahu ya kishetani. Ndio maana Mungu sasa aliagiza baada ya kuokoa wana wa Israeli kwenye nchi ya Misri, alitoa agizo akasema, mtakapowasaidia kuondoa Wakanani na Wahiti na Wahivi na Wayebusi na Waamori kwenye ile nchi ya maziwa na asali, nitakapowasaidia kuondoa, basi nyie kazi yenu mtakayoifanya, mtabomoa madhabahu zao, mtavunja nguzo zao, lakini pia mtakatakata maashera yao. Kwa nini Mungu aliamua kutoa ile agizo? Tusome andiko hili, litatusaidia sana. Tusome ile andiko kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari ule wa kwanza. Nitaanzia hapa. Anasema, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Mstari wa pili anasema, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayo yamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Tatu anasema, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa cha kwanza Mungu anasema ile nchi niliyowapa kwa kuondoa Waamori na Wahivi na Wayebusi, kazi yenu kubwa, nendeni mkaribu pote. Haleluya. Hapo ndio kiunganishi sasa, lazima madhabahu zivunjwe. Ndio maana Mungu agizo anasema hii ni amri. Haleluya. Sio ombi. Ili mimi mkaendelee kuniabudu kwenye ile nchi, lazima madhabahu za miungu zivunjwe. Kwa sababu wangeziacha zile madhabahu za miungu, ina maana zingewakontrol wana wa Israeli. Miungu ingewakontrol wana wa nini? Wa Israeli. Ingegeuza mioyo yao. Unajua watu wengi wanajua wana wa Israeli walipokuwa Misri, wanajua kwamba inawezekana Farao peke yake ndiye aliwashikilia wale wana wa Israeli pamoja na jeshi lake. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu ambacho kilikuwa kinamsaidia Farao kuendelea kuwafanya wana Israeli kuwa watumwa kwenye ile nchi ya Misri ilikuwa ni ile miungu ambayo ilikuwa kwenye madhabahu zote za Misri. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe angalia Musa alipoingia kwa Farao kwa mara ya kwanza ili kudai ruhusa ili wana wa Israeli waondoke kwenye nchi ya Misri. Alisema naomba ruhusa, akasema Mungu wako kwanza simjui. Bwana Yesu apewe sifa. Kumaanisha mimi naijua miungu ya hapa tu ndo Mungu hapa. Naijua miungu ndo huyo ndio Mungu. Huyo Mungu ambaye anataka wana wa Israeli waondoke wasio watumwa kwenye nchi, mimi simjui huyo. Kwa sababu hii miungu ya nchi ndio iliyonipa uhalali mimi wa kuwafanya wana wa Israeli kuwa watumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bila hii miungu ina maana wana wa Israeli wasingekuwa watumwa. Wasingekuwa watumwa wangu mimi. Mimi nisingekuwa bosi wao. Kwa ile miungu ya Wamisri ndio iliyomfanya Farao awe bosi kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Musa aliporusha fimbo chini iligeuka kuwa nyoka, naye Farao akawaita waganga wa kienyeji. Akasema mbona hiyo, mbona na sisi tunaweza. Akaita waganga wa kienyeji. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu wako ameweza kuigeuza fimbo ikawa nyoka, hata miungu yangu mbona hiyo inaweza.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa walipokuja waganga nao walitupa fimbo, zile fimbo zote zikageuka kwa nini? Nyoka. Kwa ina maana pale kulikuwa na mchuano kati ya miungu ya Misri. Bwana Yesu apewe sifa. Kulikuwa na mchuano kati ya miungu ya Misri na Mungu wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kulikuwa na mchuano pale. Sasa ule mchuano sasa, Mungu akaamua kujitofautisha kwa ile nyoka ya Musa kuzimeza zile nyoka zote za miungu au za waganga wa kienyeji, zikamezwa zote, zikachukuliwa zote. Bwana Yesu apewe sifa tena. Bwana Yesu apewe sifa tena. Kwa moja kwa moja tunapata siri hii. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba sio wa Misri peke yao ndio waliowashikilia wana wa Israeli, bali ilikuwa ni miungu ya Wamisri. Ndio maana Mungu alipokuwa anatoa zile ishara, ina maana zile ishara ilikuwa anaipiga ile miungu ya Wamisri, ambayo ile miungu ilikuwa miungu ya madhabahu zote ambazo zilikuwepo pale Misri. Kwa alipoipiga ile miungu yote ya Misri, yale mapigo 10 yalikuwa adhabu kwa miungu ya Misri. Moja kwa moja miungu ya Misri ikawaachilia wana wa Israeli. Wana wa Israeli hawakuwa watumwa tena. Ndipo Farao akatoa ruhusa baada ya kuona miungu yao imepigwa moja kwa moja. Ile miungu yao ilipopigwa ikawa matokeo kuwa misiba kwa familia zote ambazo zilikuwepo katika nchi ya Misri. Kukawa na msiba mkuu, maana hakuna aliyeenda kwa jirani yake kwamba aende kwa jirani yake amsaidie kulia, maana kila mmoja alifiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Kila mmoja alilia kwenye nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa tena. Haleluya, haleluya. Kwa kama madhabahu inaweza ikaamua maisha ya mtu, haleluya. Kwa wakati mwingine bila mtu kujua maisha yake yameamuriwa na madhabahu za kishetani. Kwa ili madhabahu za kishetani zisiendelee kuamua na zisiwe na nguvu kwenye maisha yako, moja kwa moja wewe unatakiwa uchukue hatua ya kuzishughulikia zile madhabahu za kishetani. Na ili zile madhabahu za kishetani uzishughulikie kikamilifu, cha kwanza unatakiwa anze kushughulika na miungu ya madhabahu za kishetani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini cha pili, ushughulike na makuhani wa madhabahu za kishetani. Lakini cha tatu, unatakiwa ushughulike na kafara za madhabahu za miungu ya kishetani. Lakini cha nne, unatakiwa ushughulike na washirika wa madhabahu za kishetani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana hivyo ndivyo vinavyoundwa, vinakamilisha madhabahu iwe madhabahu halisi inayotenda kazi kwa uzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunaposema tunabomoa madhabahu za kishetani, ina maana unaanza kushughulika na hivyo vyote vinne, ndipo utakuwa umeziweza madhabahu za kishetani, nazo zitakuwa zimewezwa kweli kweli. Na hii siri mara nyingi shetani hataki waifahamu watu, ili aendelee kuwameza kupitia madhabahu, aendelee kuwakontrol watu kupitia madhabahu. Shetani apendi hii siri ifahamike hata kidogo, hataki hii siri ijulikane. Kwa kadri inavyojulikana, ina maana ni kuanguka kwa shetani. Sema amina, anguka.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa kadri siri inavyojulikana, ina maana moja kwa moja ndiko kuanguka kwa nani? Kwa shetani. Ndio maana Biblia inasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Lakini Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Ina maana kuangamia hakutakweko kama tutapata maarifa kama haya. Haleluya. Na shetani atakuwa ameanguka kwa viwango vikubwa.
Amen.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila madhabahu za kishetani zilizojengwa kinyume nami kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, bomoka na kuharibika, bomoka na kuvunjika, vipande vipande, sambaratika kabisa na kuharibika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kila madhabahu za kishetani zilizojengwa kinyume nami kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, bomoka na bomoka na vipande vipande, sambaratika kabisa na kuharibika katika jina la Yesu wa Nazareti.
Haleluya tena.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa tena, wana wa Mungu.
Amen. Amen.
Kwa hapa tunapata picha moja kwa moja kwamba tunatakiwa tushughulike na madhabahu za kishetani popote tunapoenda kama Mungu alivyotuagiza. Haleluya.
Ili shetani asiwe na nafasi kwenye maisha yetu, kumbe tunatakiwa tudili na madhabahu zake ambazo ndizo ambazo zinaweza zikatuunganisha na yeye, kwa kujua au kwa kutokujua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana unaweza ukaunganishwa kwa kutokujua, kwa sababu washirika wa madhabahu za kishetani kazi yao ni kuchukua majina ya watu kuyapeleka kwenye madhabahu za nini? Za kishetani. Kwa hata wachawi ambao ni makuhani wa madhabahu za kishetani, waganga wa kienyeji ambao ni makuhani wa madhabahu za kishetani, hawawezi kukuzuru wewe bila madhabahu zao. Bwana Yesu apewe sifa. Ili madhara ya kupate ni lazima uende kwenye madhabahu zao ndipo wakuzuru wewe. Bila madhabahu ina maana hakuna madhara. Bila madhabahu ina maana hakuna magonjwa. Bila madhabahu ina maana hakuna madeni. Ina maana palipo na madhabahu za kishetani, vitu vingi ambavyo vinawafanya watu wateseke vinazaliwa kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya tena.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Labda tusome hili andiko litatusaidia sana kwenye kitabu cha Hesabu. Kwenye kitabu cha Hesabu tusome hili andiko haraka haraka, Hesabu 23. Hesabu 23. Hesabu sura 23 anasema 23:1 anasema, Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalia hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Umeona hapo, Balaki alimwalika mganga wa kienyeji ambao wengine wanamuita nabii. Huyu hakuwa nabii. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa ni mganga wa kienyeji kama waganga wengine, au alikuwa kuhani wa madhabahu za kishetani. Alimuita huyu Balaamu, Balaki alimuita huyu Balaamu ili aje awarani wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyu sasa ambaye ni Balaamu, ambaye ndiye kuhani wa madhabahu za kishetani, ili afanye kazi yake kwa ufanisi na kwa ubora na matokeo yawepo, alisema nijengee madhabahu ngapi? 7. Nijengee kwanza madhabahu 7 zijengwe hapa kwanza. Afu baada ya kujenga madhabahu 7, kwenye kila madhabahu itolewe sadaka au itolewe kafara. Kwenye kila madhabahu ikatolewa sadaka. Kwenye kila madhabahu akachinjwa ng'ombe kwenye madhabahu 7, ili wana wa Israeli wapate kufanya nini? Kulaaniwa. Na ili laana iwapate moja kwa moja, itakiwe ijengwe madhabahu na zitolewe sadaka, ili mashetani watakaotumwa kama laana wawe na nguvu. Kwa nini ilitakiwa imwagwe damu kwenye zile madhabahu? Kwa sababu Biblia inazungumza wazi kabisa. Biblia inazungumza wazi kabisa kwamba kwenye damu za wanyama kuna uhai. Kwa majini, mapepo wanahitaji uhai wa damu za wanyama, uhai pia unaotokana na damu za wanadamu. Ndio maana utakuta kuna ajali zinatokea kwa sababu damu inatakiwa kuzimu, wapate nguvu ya kutenda kazi yao kwa ufanisi. Bwana Yesu apewe sifa. Watakapoambiwa atakapokuwa anatoa laana, laana sio jina tu la laana. Laana ni pepo ambao wanatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Laana ni roho ambazo zinatenda kazi katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa moja kwa moja kupitia madhabahu, kumbe zinazaliwa laana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuna umuhimu sana kwa Wakristo na kwa wana wa Mungu kuvunja madhabahu, kwa sababu madhabahu za kishetani zikiendelea kudumu kuwepo kwenye koo, kwenye familia, lakini na kwenye makabila na kwenye nchi, ina maana pia mabaya yataendelea kutokea kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya ule uwepo wa madhabahu za kishetani, kwa sababu uwepo wa madhabahu za kishetani ni uwepo wa miungu. Haleluya. Ina maana moja kwa moja tunapata picha kwamba madhabahu za kishetani kuwepo, zile madhabahu za kishetani ndiyo kituo cha shetani cha kuja duniani, na kupitia hizo madhabahu anatenda kazi kwa ufanisi kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini wana wa Mungu tumeng'amua kwa jina la Yesu. Wana wa Mungu tumeng'amua kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima madhabahu zivunjwe na watu waokolewe. Haleluya.
Amen.
Lazima madhabahu zivunjwe na watu waachiliwe. Ina maana kuvunjwa kwa madhabahu za kishetani ni watu kuwa huru.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Lakini tukio lingine ni vita kati ya Goliati na Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati kabla vita haijaendelea, walianza kwanza na vita ya maneno. Biblia inasema Goliati alimlani Daudi kwa miungu yake. Alimlani Daudi kwa miungu yake. Ndio alimlani. Yaani kupitia ile miungu yake alimlani Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana tunapata picha kama miungu inakaa kwenye madhabahu, ina maana kupitia madhabahu za miungu yao ya Wafilisti, moja kwa moja Goliati alimlani Daudi. Ina maana tunapata picha, ina maana Goliati pamoja na kwamba alikuwa ni giant, alikuwa ni jitu refu, ni jitu ambalo ni la miraba sio mingapi huko, kwa Kiswahili chetu leo tungesema jitu la miraba mingapi. Pamoja na kwamba alikuwa jitu la miraba mingi, lakini lilikuwa alitegemei nguvu zake peke yake, lilikuwa anategemea pia na miungu yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa ndo maana pia Daudi aliposikia akasema, hey, leo wewe unanijia kwa hivyo vitu vyako hivyo, lakini mimi leo nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, nakujia kwa jina la Bwana. Daudi alipogundua Goliati amempambanisha na miungu yao ya Wafilisti. Bwana Yesu apewe sifa. Miungu ya Wafilisti, naye akasema na mimi nakupambanisha na Mungu aliye hai wa mbinguni.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ambaye anaitwa Bwana wa majeshi. Ina maana kama ni Bwana wa majeshi, ina maana ni Bwana wa vita.
Amen.
Ina maana ni Bwana anayetupigania. Kwa naye moja kwa moja Daudi akasema leo Mungu atakutia mikononi mwangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atakutia mikononi mwangu. Kwa vita ya Daudi na Goliati ilikuwa pia vita ya miungu ya Wafilisti na Mungu wa Israeli.
Amen.
Kwa tafsiri nyingine, ilikuwa ni vita ya madhabahu ya Mungu wa Israeli, lakini pia ilikuwa ni vita ya madhabahu za miungu ya Kifilisti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa ndo maana sasa Daudi pamoja na udogo wake, Daudi pamoja na kwamba alienda, ndiye tunashughulika na makuhani wa madhabahu za kishetani. Hatuishi kushughulika na miungu ya madhabahu za nini? Za kishetani. Tunashughulika pia na makuhani wa madhabahu za kishetani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya tena. Haleluya tena. Kwa nini tunashughulika na kuhani wa madhabahu za kishetani? Kwa sababu makuhani wa madhabahu za kishetani ndio wanaoyatoa mambo kwenye ulimwengu wa roho. Yaani wanapewa uwezo na shetani wa kuyatoa mambo kwenye ulimwengu wa roho na kuyaleta kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kuna mtu anasema mimi naenda kutaka utajiri kwa mganga wa kienyeji. Maana yule ni kuhani, mganga wa kienyeji ni kuhani wa madhabahu za kishetani. Akienda kutaka utajiri kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji anasema utajiri kwa unapatikana, lakini kwanza toa kafara ya mamako au ya mtoto wako. Kwa moja kwa moja ukitii yale masharti ya mganga wa kienyeji, unajikuta mtu anajikuta mambo yake yanaanza kwenda vizuri, lakini ametoa. Ina maana ni baraka ambazo zinafanya nini? Zina majuto, ni baraka ambazo zina maumivu, ni baraka ambazo zinaonekana wewe umepakwa watu, lakini huku ndani wewe unatafunika, wewe una misiba. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu unachinja wa kwako mwenyewe, unaharibu, yani ni baraka ambazo zinaharibu kitu ambacho ni bora zaidi. Au maana tukisema ni baraka ina maana ni kitu kizuri. Tuseme ni mafanikio ambayo yanachinja kitu ambacho ni bora zaidi, kwa sababu hakuna kitu kilicho kizuri kuliko mwanadamu. Huwezi ukamtoa mtoto wako kafara ukabadilishana na fedha ambayo ni makaratasi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanadamu ni zaidi ya fedha. Maisha ya mtu ni zaidi ya nini? Ya fedha. Kwa baraka au mafanikio ya kishetani yana majuto ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Yana mauti ndani yake, yana maumivu ndani yake. Sasa kwa hawa makuhani wa madhabahu za kishetani ndio wanatoa mambo ya kishetani kwenye ulimwengu wa roho ili yawe sehemu ya maisha Ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuta ghafla tu mtu anapata shida ya ugonjwa, lakini sio ugonjwa kwa sababu umepatikana kutokana labda na mifumo ya hali ya hewa. Utakuta magonjwa yale yamepatikana kutokana na makuhani wa madhabahu za kishetani ambao wametoa vile vitu kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho hivi viwapate watu. Bwana Yesu apewe sifa. Na matatizo mengi ambao wanakabiliana nao watu leo, chanzo chake ni madhabahu za kishetani. Bwana Yesu apewe sifa. Ni madhabahu za kishetani ambazo kupitia makuhani wa madhabahu za kishetani wanawaletea matatizo ili wale watu washawishike kupiga magoti kwa shetani, wampigie magoti kwa shetani ili awatatulie mambo. Ndio maana huko nyuma baba zetu wanasema tuliomba nini? Tuliomba mvua na wale mizimu waitusaidia, wale miungu ya baba zetu waitusaidia kwa sababu tuliomba mvua na mvua ikanyesha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kumbe ile mizimu au miungu inazuia mvua yenyewe ili watu wapate shida, ili wakapiga magoti kwenye madhabahu za miungu, wakaiabudu miungu na wakatoe kafara ili ile miungu iachilie mvua. Kwa ile miungu inaachilia mvua, sio kwamba ni Mungu wa mbinguni ambaye alizuia mvua, ila miungu inazuia mvua ili ipate nafasi ya kuidaka mioyo ya wanadamu. Hai. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mpaka ambapo miungu ya Baali iliwezwa, lakini mpaka pale ambapo manabii wa Baali walipokamatwa na kuchinjwa wote na kuokoka hata mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo nchi ya Israeli na Wayahudi wote wakageuza mioyo yao kumwabudu Mungu aliye hai wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa madhabahu za kishetani na miungu yake, lakini na makuhani wake wanatakiwa kushughulikiwa ili Mungu apate kuabudiwa chini ya jua. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa tena. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Miungu tunawachia leo kwa jina la Yesu. Wote ndio miungu wa madhabahu za kishetani mliowashikilia watu kupitia madhabahu zenu, mliowashikilia watu kupitia madhabahu zenu, pamoja na makuhani wote wa madhabahu za kishetani, mkiwemo wachawi na uchawi wenu, mkiwemo waganga na uganga wenu, katika jina la Yesu Kristo leo pigwa pigika kwa jina la Yesu aliye hai, pigwa pigika na kuanguka na kusambaratika na kuvunjika vipande vipande kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu zote za kishetani ndani ya Mkono, ndani ya kata Terati, ndani ya kata Terati na ubalozi wake wote na viunga vyake vyote, ndani ya jiji la Arusha, ndani ya kanda ya kaskazini, ndani ya Tanzania, ndani ya Afrika Mashariki, kwa jina la Yesu Kristo, kila madhabahu na miungu yake bomoka leo na makuhani wake kwa jina la Yesu. Na naamuru malaika, ninaalika jeshi la malaika, ninaalika jeshi la malaika kunikamatia manabii wote wa Baali, kunikamatia makuhani wote wa madhabahu za miungu yote iliyoko ndani ya Tanzania, ndani ya Arusha, kwa jina la Yesu munikatie vichwa na kuwafunga matita matita na kuwazamisha ndani ya moto nao, msiwaachie mpaka wateketee na kuwa majivu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema kwa jina la Yesu, ninajitenganisha na kila madhabahu niliyounganishwa bila mimi kujua, iwe kwa vyakula, kwa jina la Yesu ninajitenganisha na hizo madhabahu. Ikiwa umepeleka jina langu, kwa jina la Yesu ninalifuta jina langu, na achilia damu Yesu, ninanyunyiza damu Yesu kwenye hizo madhabahu na kufuta jina langu, na kufuta jina la watoto wangu, na kufuta jina la mwenzi wangu katika ndoa, kwa jina la Yesu ninafuta majina ya familia yangu yote kwenye madhabahu za kishetani kwa jina la Yesu. Ninakataa madhabahu za kishetani kuamua maisha yangu kuanzia leo. Ninakataa, ninakataa na ninakubomoa kila madhabahu kokote uliko, bomoka leo, iwe kwenye milima, iwe kwenye mapango, iwe njia panda, iwe makaburini, madhabahu za kishetani kwa jina la Yesu bomoka, kwa jina la Yesu bomoka, kwa jina la Yesu vunjika na kusambaratika na kuanguka kwa jina la Yesu. Ninawakamata miungu ya madhabahu za kishetani mlio kinyume nasi na kuwafunga kwa mnyororo wa Roho Mtakatifu na kuwazamisha ndani ya moto lao. Waka moto na kuteketea kwa jina la Yesu, waka moto na kuteketea kwa damu ya Yesu, waka moto na kuteketea miungu yote ya madhabahu za kishetani kwa jina la Yesu, na mwagia moto kuanzia utosi mpaka unyayo wenu. Kamata moto na kuteketea, kamata moto na kuteketea, na muwe majivu, wala msiwe na sehemu wala fungu kwenye maisha yangu na kwenye kazi ya Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa moja kwa moja, makuhani wa madhabahu za kishetani wana kazi hiyo, wana kazi ya kuwaunganisha maelfu kwa maelfu na madhabahu za miungu au madhabahu za mashetani. Kwa nini? Hii ni madhabahu hizi za kishetani ni kampeni ya shetani zijengwe nyingi ili Mungu asiabudiwe na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Si anajiita mimi ni Mungu wa dunia hii? Kwa kama yeye ni Mungu wa dunia hii, anataka ahakikishe kila mwanadamu anamwabudu yeye. Ndio maana shetani kupitia hizi hizi madhabahu ndio anafanya vita na watakatifu. Wengi wamejikuta wanauona, kwa sababu hawalielewi, wanajikuta wanauona kama wokovu ni mgumu, kumbe sio mgumu. Kwa nini wanauona wokovu mgumu? Kwa sababu shetani anapigana nao kupitia madhabahu. Na hizi madhabahu shetani amezisambaza sana. Kuna madhabahu zingine za kifamilia ambazo ziko kwenye familia, au madhabahu za kiukoo, lakini kuna madhabahu za kikabila, lakini kuna madhabahu za kinchi. Haleluya. Kwenye kila kabila shetani anahakikisha kuna madhabahu zake, anahakikisha kwenye hilo kabila anaabudiwa. Lakini wakati mwingine kwenye kila ukoo anahakikisha hapo wapo makuhani wake, lakini wapo washirika wa madhabahu zake, lakini hapo ipo madhabahu kwenye kila familia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Sema kwa jina la Yesu, ninajitenga na madhabahu za kishetani, mimi na familia yangu ninajitenga kabisa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya tena. Kwa lazima tufike viwango tudili na hizi madhabahu ili tuwe salama. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana sisi tukawa salama kwa sababu tuko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, lakini utakuta watoto wetu, lakini ndugu zetu na jamaa zetu, lakini sisi tuliookoka tupo kwa ajili ya kumfilisi shetani na kuitajirisha mbingu. Tupo kwa ajili ya kumfilisi nani? Shetani na kuitajirisha mbingu. Kwa tuna wajibu wa kuzibomoa hizi madhabahu. Na pia ili injili isonge mbele lazima tudili na hizi madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Mungu akasema mtakapofika kwenye nchi ile, bomoeni madhabahu zao na kuzivunja vunja nguzo zao na kuzikatakata ashera zao. Yaani kadirini na hivyo. Kwa nini aliamua, alitaka wakadiri na hivyo? Bwana Yesu apewe sifa. Ili wayafaidi maziwa na asali vizuri. Haleluya. Ina maana kama madhabahu zingeendelea kuwepo kwenye nchi ya Kanaani za kishetani, ina maana moja kwa moja wana wa Israeli wasingefaidi maziwa na asali ambao waliahidiwa. Wangeyakuta, lakini wangeyajuta. Wangekuwa nakula huko wanajuta. Wangekuwa nakula huko wanalia misimu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe angalia, baada wana wa Israeli kumkosea Mungu, kuigeukia miungu mingine, walijenga madhabahu kwenye nchi ya Kanaani, pale pale kwenye nchi ile walijenga. Bwana Yesu apewe sifa. Wakajikuta wanatawaliwa na Wamidiani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa moja kwa moja Mungu akamtafuta Gideon. Mission ya kwanza, cha kwanza walitakiwa waende vitani, si ndio? Lakini jambo la kwanza kabla wajaenda vitani, akasema kwanza vunja madhabahu ya miungu Baali ambayo iko hapa. Tena babako ndio kuhani, bomoa hiyo madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa moja kwa moja mission ya kwanza ya Gideon Alibomoa kwanza madhabahu ya babake ambao wana wa Israeli ndio walikuwa wanaabudu pale. Alibomoa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Alikatakata na zile Ashera. Alipomaliza kubomoa, haleluya, hata walipoenda wachache kwenye vita wakajikuta wanashinda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hii miungu ambayo iliwafanya wawe watumwa, maana ile miungu ndio ile miungu ya Baali, ile miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa pale ndio iliyowafanya wawe watumwa wa Wamidiani. Haleluya. Ilipovunjwa ile madhabahu yake, kwa wakajikuta hata walipoenda wachache wakaishinda ile vita, kwa sababu vita ya kwanza imeshapigwa na kuvunja nini? Madhabahu kwanza. Bwana Yesu apewe sifa tena. Haleluya, haleluya. Kwa tunatakiwa tudili na madhabahu za kishetani popote zilipo, kama tunataka tumiliki kila tunachokitaka katika ulimwengu huu, lazima tudili na madhabahu. Haleluya, haleluya. Yaani hilo ni jambo la muhimu sana, kudili na madhabahu. Haleluya tena. Lakini pia lazima tudili na kafara za madhabahu za kishetani. Haleluya. Kwa nini nasema tudili na kafara? Kwa sababu kafara au dhabihu za madhabahu ambazo zinapelekwa kwenye madhabahu za kishetani zinapotolewa, nimezungumza toka nyuma huko, zinapotolewa zile dhabihu, damu inapomwagwa ile damu, kuna maneno yanayosemwa. Haleluya. Ina maana yanaposemwa, ule uhai, ile damu inakuwa chakula cha mapepo, inakuwa chakula cha majini. Kwa moja kwa moja yale maneno yatakayosemwa pale, moja kwa moja yale majini au mapepo yanapata nguvu ya kwenda kuwazuru watu ambao wametagetiwa. Moja kwa moja yale mapepo yanaenda kwa wale watu, wanapatwa na madhara kutokana na zile sadaka ambazo zimetolewa pale kwenye ile madhabahu. Kwa ile mizimu au ile miungu haiwezi kutenda kazi bila sadaka. Lazima sadaka kwanza itolewe ndipo itende nini? Itende kazi. Haleluya tena. Ikafanye kazi yake kwa uzuri. Haleluya. Kwa lazima pia tushughulike na hizi kafara za madhabahu. Haleluya. Wenyewe wakimwaga damu ya mbuzi, wakimwaga damu ya mwanadamu, wakimwaga damu ya ndege, wakimwaga damu ya kondoo, sisi tunaachilia damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Inaenda kushindana zile damu. Mwisho wa siku tunamshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo. Bwana Yesu apewe sifa tena. Haleluya tena. Sema kwa jina la Yesu, kila kafara, kila damu iliyomwaga kwa ajili yangu inayonena mabaya kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu na inyamazisha, isinene tena kwa jina la Yesu. Kila damu inayonena mabaya juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu na kufunga kinywa chako, nyamaza kimya, na kila lilonenwa ninalifuta kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu. Kila neno baya lililonenwa na damu za kafara kwenye madhabahu za kishetani, kwa jina la Yesu ninatakasa, ninasafisha, ninafuta hayo maneno, maana imeandikwa, kila ulimi utakao kuhukumu utahukumu kuwa mkosa. Kila ulimi wa damu uliotuhukumu ninahukumu kuwa mkosa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo, na maneno hayo nayafuta kwa damu Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai milele yote. Bwana Yesu apewe sifa tena. Kwa moja kwa moja zile damu zinanena, zinatamka. Kwa zikitamka, yale yanayotamkwa yanaumbika kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa kazi yetu sisi tunaziamuru zifunge vinywa zile damu. Haleluya. Zifunge vinywa kwa ajili yetu, zisitamke tena mabaya kwa ajili yetu. Na tukishazifunga vinywa, ina maana hazitamki tena mabaya kwa ajili yetu. Haleluya tena. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya tena wana wa Mungu. Lakini pia nimesema kuna siri nyingine, ina maana washirika wa nini? Wa madhabahu. Au washirika wa madhabahu, inawezekana ndoa yako ikawa na amani wakakuonea wivu.
Kwa sababu ndoa yako yeye wenyewe hawana sababu, ile ndoa yako unacheka, unafurahi, unampokea mume wako akitoka kazini, au uko na mke wako unafurahi naye, unamletea na zawadi, mnacheka, mnatoka out, wenyewe wanakereka. Kwa wanapeleka jina lako kwenye nini? Kwenye madhabahu za nini? Za kishetani. Haleluya. Kwa moja kwa moja likipelekwa jina lako kwenye madhabahu za kishetani, mapepo yanakuja kushughulikia ndoa yako. Utakuta kwenye ndoa mnaanzia tu kijiko. Kijiko tunasema mbona hapa pana ndoa? Mkomi. Mlikuwa mnaitana baby, mwisho wa siku anakuita baby show. Sasa wewe mbwa uko wapi? Njoo hapa. Wewe mbwa, wewe mjinga uko wapi? Njoo hapa. Lakini mara kwanza ndoa ilikuwa na amani. Maisha yalienda vizuri. Kama ungejua kutakuwa na hatari kama usingeolewa au usingeoa mwanamke kama huyo, au usingeolewa na mwanaume kama huyo. Kwa sababu mema yalionekana, na maana ndoa ni chombo chema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni chombo chema, na ndoa mwanzilishi wake ni Mungu, na maana ni chombo chema na cha baraka.
Chema.
Kwa kama ni chombo cha baraka, lakini kwa sababu limepelekwa jina lako, utakuta zile baraka zinaondolewa zote, mwisho wa siku zinaingia laana kwenye maisha. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, wote mlio washirika wa madhabahu za kishetani, mnaopeleka majina yangu au mliopeleka jina langu kwa jina la Yesu Kristo, muwe ni washirikina, huo ushirikina vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la katika jina la wote mnaopeleka
Wote mlioniunganisha na madhabahu za kishetani kwa jina la Yesu, leo pigwa pigika na kuanguka na kusambaratika kwa jina la Yesu. Leo pigwa pigika na kuanguka na kusambaratika, musiinuke tena kwa jina la Yesu. Yote mliotaka nipate yawarudie wenyewe, ninayapanchi, ninayapangua kwa jina la Yesu, ninayaamuru yawarudie wenyewe tena mara saba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kristo aliye hai.
Haleluya.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, jina langu lilopelekwa huko ninalifuta kwa damu ya Yesu, ninalifuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu ninalifuta lisiwepo tena kwenye madhabahu za kishetani.
Kwa jina la Yesu, jina langu ninalifuta, ninalifuta katika jina ninalifuta kwenye madhabahu za kishetani.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ndio inaitwa siri ya nini? Ya madhabahu. Mtu yoyote anayetaka kudili na madhabahu za kishetani anatakiwa adili kwa namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini kwenye zile madhabahu kuna kitu ambacho kinaitwa nguzo. Bwana Yesu apewe sifa. Nguzo ina maana, nguzo ni kile ambacho kinashikilia, yaani nguzo, labda kwa mfano kwenye jengo, uimara wa jengo ni nguzo. Haleluya. Kwa uimara wa shetani ni nguzo zake. Haleluya. Kwa maana anasema mkavunje na zile nguzo zao. Lakini pia kuna Ashera. Ashera ni miti ambayo inapandwa kadri ule mti unapokuwa, unasemewa ule mti, kadri unapokuwa ule mti, labda unaweza kusema kwamba labda Joy awe na kansa, Joyce awe na kansa, unapanda ule mti alafu unasema Joy awe na kansa. Kwa utakuta kanaanza tu ka ugonjwa kidogo, ka ugonjwa kidogo, unaona kama hakana madhara, unaweza ukachukua hata dawa na panado ukameza ili upone, angalau utulize maumivu. Lakini kadri ya ule mti unavyokuwa, ina maana ile kansa nayo inakuwa. Ukishakomaa mwisho wa siku inakuwa kubwa, inasababisha mauti. Kwa Ashera ni miti inayopandwa ili watu wapatwe na madhara. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila Ashera, kila mti uliopandwa ili mimi nipatikane na madhara, kwa jina la Yesu na ukata. Maana imeandikwa, mtakata ashera zao. Nami nauchukua upanga katika ulimwengu wa roho, ninakata kila mti, ninang'oa mpaka shina lake na mizizi yake nang'oa, na huo mti wa Ashera ninaumwagia moto wa Mtakatifu kwa jina la Yesu. Waka moto na kuteketea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wala asiwepo matatizo tena yanayotokana na miti ambayo ni ya kishetani, ambayo inapandwa kwa manuizi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Wala katika jina na kwa damu ya Yesu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hapo unapata hiyo issue. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia kuna hili jambo ambalo nimelizungumza kwa habari ya sadaka ya nini? Ya madhabahu, kabla sijaingia kwenye washirika wa nini? Wa madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi hata kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, unapotoa sadaka sio kwamba unataka kumsaidia Mungu, ila kutoa sadaka maana yake ni kwenda kujikabidhi mikononi mwa Mungu, kwamba maisha yangu Mungu nataka yaendeshwe na wewe, maisha yangu mimi Mungu nataka yaratibiwe na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hata kwenye madhabahu hizi za kishetani, ina maana moja kwa moja watu wanaenda kutoa zile kafara, wanataka maisha yao yaendeshwe na ile miungu, wanajikabidhi mikononi mwa miungu. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu wanapojikabidhi mikononi mwa Mungu, kwa ina maana kama wanakutaka nawe wakuzuru kutokana na ile miungu, kwa wanapeleka sadaka ili wakukabidhi kwa ile miungu. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, nakataa kukabidhiwa kwenye madhabahu za miungu kupitia mawakala wa shetani, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hapo tumepata siri ya nini? Ya madhabahu. Hapo utapata ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura 6 mstari wa 19 hadi 21, nasema msijiwekee hazina duniani ambapo nondo na wivi wanaweza kaiba na nondo nani kutu ikala nondo. Bwana Yesu apewe sifa. Bali jiwekeni hazina zenu mbinguni ambako hakuna mwivi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa unapotoa sadaka unamaanisha kwamba Mungu, wewe ndio uliyenisaidia, nahitaji msaada wako tena na tena. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa nao wale wakienda kutoa kwenye madhabahu za kishetani, ina maana wanasema tunahitaji msaada wako shetani tena na tena, ili tuendelee kuwazuru watu. Haleluya tena. Haleluya tena. Madhabahu za kishetani utakiwi kuzihamisha kwamba na kukatilia mbali. Zile zinatenda kazi hata ziko mbali. Madhabahu za kishetani kazi yake ni kuvunjwa tu na kuziharibu na kuzisambaratisha kabisa zisiwepo tena. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya tena. Kwa hiyo ndio kazi ya mtu aliyeokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Simama ulipo. Nataka tukasambaratishe madhabahu za kishetani zikawatapike wote walio katika jina la Yesu Kristo tuliopewa chini ya jua ili kuokolewa kwa hilo jina. Katika jina la Yesu ninabomoa kila madhabahu kwa jina la Yesu, kila madhabahu za kishetani popote ulipojengwa, iwe kwenye familia zetu, iwe kwenye koo zetu, kwa jina la Yesu bomoka, iwe kwenye makabila yetu, kila madhabahu uliyejengwa kinyume nasi, uliyejengwa kinyume nasi, kwa jina la Yesu bomoka, kwa jina la Yesu bomoka na kusambaratika kabisa na miungu ya madhabahu hizo, kwa jina la Yesu pigwa pigika, na makuhani wa madhabahu hizo, kwa jina la Yesu pigwa pigika, na sadaka na kafara za madhabahu hizo, kwa jina la Yesu haribika, kwa jina la Yesu haribika, na kila laana zinazozaliwa kutokana na madhabahu, kwa jina la Yesu pigwa pigika, na kuwaka moto na kuteketea, na kila mikosi, na kila mauti, na kila magonjwa, na kila tabu, na kila shida ambayo ni matokeo ya madhabahu za kishetani, kwa jina la Yesu kamata moto na kuteketea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu kamata moto na kuteketea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu kamata moto na kuteketea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu kamata moto na kuteketea na kuharibika kabisa kwa jina la Yesu, na kila madhabahu na kila nguzo na kila viti vya enzi vya kishetani kwenye mji huu, kwenye mtaa huu, kwenye jiji hili, tunavipindua leo kwa jina la Yesu. Tunapindua leo kila sehemu ya ibada ambapo inaabudiwa miungu ya kishetani, ambapo anaabudiwa shetani, tunapindua leo, tunabomoa leo, tunasambaratisha leo kwa jina la Yesu. Pinduka kila mahali ambapo shetani anaabudiwa, kwenye maduka, kwenye nyumba kwa nyumba, kwenye kila chumba, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu bomoka leo, haribika leo, kila madhabahu vunjika leo, bomoka leo, haribika leo, kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunawakamata miungu kwa jina la Yesu. Ninaikamata miungu yote iliyo kinyume na madhabahu ya Mungu aliye hai, hiyo miungu inaogeuza mioyo ya watu, au makuhani wanaogeuza mioyo ya watu, hizo kafara kwa jina la Yesu ninawakamata leo, ninawakamata leo na kuwafunga makuhani na miungu wa madhabahu za kishetani, ninawakamata leo na kuwafunga ndani ya mkono, ndani ya terati, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninawafunga kwenye vikango vya moto kwa mnyororo wa Roho Mtakatifu, waendelee kuungua na nawazamisha ndani ya moto wao. Waka moto na kuteketea kwa jina la Yesu, waka moto na kuteketea kwa jina la Yesu, waka moto na kuteketea kwa jina la Yesu. Ninawakamata wote mlio washirika wa madhabahu za kishetani kwa jina la Yesu. Leo pigwa pigika na kuwaka moto. Ninawakamata mawakala wa shetani, maajenti wa shetani, mlio kinyume na kazi ya Mungu na makusudi ya Mungu na Injili na kanisa la Bwana, kwa jina la Yesu pigwa pigika na kuwaka moto na kuteketea kwa jina la Yesu. Pigwa pigika na kuwaka moto na kuteketea kwa jina la Yesu. Pigwa pigika na kuwaka moto na kuteketea. Kila ufalme na vitu vyake vya enzi, na mamalikia na vitu vyenu vya enzi, na wasultani na vitu vyenu vya enzi, ninawaangusha leo kwa jina la Yesu. Pigwa pigika na kuanguka na viti vyenu vya enzi na kusambaratika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema kwa jina la Yesu, naituma damu Yesu kushindana na kila madhabahu na kuangusha na kuzivunja madhabahu zote za kishetani zisiwepo tena katika mji huu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, mimi na familia yangu ninajitenganisha kabisa na madhabahu hizo. Mimi sio sehemu ya madhabahu za kishetani, na kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu leo najiunganisha kisawasawa na madhabahu ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake, ametujalia kibali kuwepo mbele zake. Amina. Tunamshukuru Mungu sana kwa somo hili lenye baraka ambalo Mungu ametupa, lakini tumejifunza. Biblia inasema mtaifahamu kweli na ukweli itawaweka huru. Ina maana tayari hapa tunajua namna ya kumtwanga shetani. Yaani shetani hapo, yaani ukitaka kumpiga kirahisi shetani hapo unampiga kiurahisi. Hata kwenye madhabahu za ukoo, za kifamilia. Kwa ukianza kuzitengua, ukianza kupiga miungu, ukapiga makuhani, ukaharibu kafara, ukanyamazisha damu zile za ambazo zimetokana na kafara za madhabahu za kishetani, ukazifunga vinywa, ukatakasa, ukaondoa majina yako. Wakati mwingine kwenye madhabahu mtu anaweza akaunganishwa kupitia kitovu, akaunganishwa nani? Na madhabahu za kishetani kupitia kitovu anaunganishwa. Kwa unasema unaamuru tu, na kiamuru na kitovu changu kiwe moto kwenye madhabahu za kishetani. Na kiamuru na kitoa kitovu changu na kikomboa kitovu changu kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu kiondoke kwenye madhabahu za kishetani. Kwa tayari kile kitovu kinaondoka, afu kila kitu kinakaa level, kinakaa mahali pake na Mungu.